Sisi tuongelee ishu ya dili la Denis Nkane kukataliwa kwenda kwa JKT Tanzania. Hii imekaje kwa upande wako?
Ni moja kati ya kitu ambacho mimi kinanishangaza. Unajua, mimi nasemaga kila siku wachezaji wanatakiwa kucheza. Mtu kama Denis Nkane sidhani kama akikaa Young Africans unakaa benchi namsaidia, sidhani. Niliwahi kuonekana mtu wa ajabu sana baada ya kuona ameongeza mkataba na mwisho wa siku unaongeza mkataba ambako mwisho wa siku uchezi, unaendelea kukaa nje. Yaani unakuwa kama daktari wa timu. Yaani timu ikisafiri upo, ikirudi upo, unaonekana mazoezini tu. Nkane ameenda Young Africans kwa sababu walimuona anacheza na anaperform. Yaani sasa hivi achezi, hakuna mtu ambaye anaweza akakupa hiyo thamani tena. Yaani thamani yako inazidi kushuka kwa sababu huchezi, sio kwa sababu uko Young Africans. Unajua kuna ile uko Young Africans una uhakika utapata timu yoyote huku chini, lakini hawawezi kukupa kile ambacho Young Africans wanakupa kwa sababu huchezi. Hiyo thamani nani anakupa sasa hivi? Kwa mimi natamanigi kuona watu wanaenda wanacheza, thamani inazidi kuongezeka, haiwezi kuwa ya level hii tena. Yaani thamani inakuwa kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini apate nafasi ya kwenda kucheza. Leo tunamzungumza Saleh Karabaka ambaye alikuwa Simba pale, hachezi, anakaa nje. Leo angalia anachokifanya JKT. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameadd kitu kikubwa kwenye timu ya JKT msimu huu. Tunazungumza kwenye magoli ambayo wamefunga mpaka sasa JKT, robo ya hayo magoli ni magoli ya Karabaka. Kwa hiyo mimi naamini ni moja kati ya kitu ambacho natamani kuona wachezaji wanakipata ni game time. Leo mwangalie mtu kama Endrick wa Real Madrid. Lyon wanamhitaji kwa mkopo. Real Madrid wameweka mpaka masharti kwamba kuna idadi ya michezo anatakiwa aanze, kwa sababu wanajua kukaa nje haikuzi kipaji cha mtu, bali inazidi kukipoteza na mwisho wa siku thamani inaendelea kushuka. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama watakubaliana, yeye mwenyewe tu aridhie kwamba mimi nahitaji kuondoka, nahitaji kucheza. Mwisho wa siku nikirudi hapa, nimeenda kule nimeperform, naweza kucompete, naweza kumshawishi mwalimu, kwa sababu mazoezini tu hakutoshi. Nikikupa game time unaweza kunipa kile ambacho nikimweka leo Pacome nje, nasema Pacome leo uchezi, nataka kumuona Nkane anacheza, unaweza kunipa anachonipa Pacome. Sasa kama hiyo match fitness huna, huwezi kupata nafasi ya kucheza. Kwa mimi natamani
Na kubadilika kwa makocha.
Inawezekana kubadilika kwa makocha, lakini haiwezekani makocha wote au nafasi yako ya kucheza inakuwa ni ndogo. Ni kwa sababu hizi ni klabu ambazo hazisubiri mtu. Hizi ni klabu ambazo zinahitaji kuona mtu anacheza. Yaani tunahitaji ukija hapa unatupa kitu na mwisho wa siku timu inafika kwenye kile ambacho tunakihitaji. Kwa mimi naamini kama ikitokea nafasi na ipo nafasi ya kwenda kucheza, aondoke na aende akacheze kuliko kuendelea kukaa nje. Yaani unajua ile uko proud kwa Young Africans, lakini tukitaja mafanikio ya klabu ya Young Africans, wewe unakuwa ni mtu wa mwisho watu kuja kukukumbuka. Ni kwa nini? Kwa sababu hatukuwa tunakuona kwenye vikosi mara kwa mara. Mimi nakupa mfano rahisi, mtazame mtu kama Alvaro Morata. Amefanikiwa na Real Madrid, lakini nani anamzungumza Alvaro Morata kwenye mafanikio ya Real Madrid? Hakuna, kwa sababu hupati game time ya kutosha, ila ulikuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi natamani kuona watu wakiwa wanacheza. Mimi napenda sana tena wachezaji wa Kitanzania, ndo wachezaji ambao mimi nimekuwa nalia nao kila siku, kwa sababu naamini kwenye uwezo wa wachezaji wetu tulionao. Naamini ni kwa sababu tu wao wenyewe pia wanakosa hiyo hali ya kujiamini, wakiamini wachezaji kutoka nje ni wachezaji bora kuliko wao. Mimi naamini Denis Nkane ana talanta kubwa kuliko hata ambavyo tunamzungumza Celestine kuwa sasa hivi. Naamini akipata game time ya kutosha anaweza akampress mwalimu yoyote yule akampa nafasi ya kucheza. Kikubwa ni yeye aende na acheze.
Yanga wamemkatalia kwenda JKT kwa sababu JKT waliwafanyia ubaya ubwela, walimnyima golikipa Yakubu aliyeenda Simba.
Sasa mimi naamini mchezaji mwenyewe anatakiwa kuangalia mazingira, kwa sababu hiyo ni career yake, sio career ya Young Africans. Yaani wewe utaondoka Young Africans tabaki pale pale. Mwisho wa siku kinachokufa ni kipaji chako. Yeye mwenyewe aangalie, yes, klabu itaki ende JKT, klabu gani nyingine ambayo yeye anaamini akienda anaweza kupata game time ya kutosha na kucheza, kwa sababu unajua hivi vilabu vimekuwa vina hiyo picha ya kwamba ukiwa umetoka Young Africans hata level tu ya ufundishaji ni tofauti na hivi vilabu vingine. Wanafundishwa na walimu ambao kidogo wana qualities, wana standard kubwa sana. Kwa hiyo akija huku inaweza ikawa ni msaada. How unaweza kuhandle pressure mkiwa mnaelekea kwenye mechi kubwa, kwa sababu wewe umewahi kuiishi ukiwa na klabu ya Young Africans. Ni kitu gani mnakiongea nyakati mkiwa mnaelekea kwenye hizo mechi, vitu gani ambavyo viongozi wenu wanazungumza? Kwa hiyo hiyo experience unaweza kushare na watu wengine ambao hawakuwahi kufikia hiyo level, unaweza kuongeza kitu kikubwa ndani ya timu. Kwa hiyo mimi natamani kuona deal ya kwenda JKT imeshindikana, basi nenda klabu nyingine na tuone nini kinatokea.
Emmanuel Samuel Mwanengo anahusishwa kabisa kujiunga na klabu ya Young Africans ifikapo Januari na amepewa mkataba wa miaka 2. Hiyo bado umeiona?
Ya, nimeiona, lakini issue inakuja, unajua kuna nyakati tunarudi pale pale, unaenda una compete, unaenda kumtoa nani?
Kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu sio jambo rahisi. Yani inabidi ufanye kazi ya ziada.
Mchezaji namba 9.
Yani yes, Prince Dube hafungi, unaweza kutupa angalau ya kile anachokifanya Prince Dube, kwa sababu tunazungumza kwenye modern football, watu wameondoka kwenye mshambuliaji sio kufunga tu, unatakiwa unafanya hizo link up na watu wengine, unaweza kucope na hayo mazingira, unaweza kufanya vitu zaidi ya kitu kimoja kufunga tu. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ukiwa ufanye hicho kitu bado utaendelea kuendelea kukaa nje. Tunaendelea kucheza Prince Dube ambaye kila siku tumesema ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, lakini ikifika ni issue ya kuconvert nafasi anazozipata imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama ataweza kufanya kile ambacho kinafanywa na Prince Dube, kucopy ile style ya uchezaji wa Young Africans, na mimi naweza kupata nafasi. Hakujawahi kuwa na mchezaji mbaya duniani. Issue ni matumizi yako na wewe unavyoenda kutumika uwanjani, ndio inatengeneza hiyo picha ya wewe ni mchezaji mbaya, huyu ni mchezaji mzuri.
Yeye akitumia nafasi vizuri anaweza kumkalisha Dube benchi.
Inawezekana, kwa sababu kinachohitajika si ni timu ipate matokeo. Kama timu inapata matokeo na wewe ndo mchezaji ambaye kwenye nafasi tatu, nafasi mbili umefunga, nafasi moja umefunga, au una uhakika wa kufunga kila baada ya mchezo una goli moja, nani ambaye atakuweka nje? Yani unakaa nje kwa sababu gani? Kwa sababu kinachohitajika ni timu kushinda. Tunazungumza watu ambao wanafanya hizo creativity wapo wa kutosha kwenye klabu ya Young Africans. Wanachohitaji ni mtu wa kuja kuweka mpira kambani tu. Kwa hiyo naamini kama atakuwa na hiyo numbers nzuri za kwenye kufunga, inaweza ikamsaidia kuendelea kubaki Young Africans.